So we ni mzaliwa Mombasa, umegrow Mombasa sana sana, lakini unajua both industry ya Mombasa na industry ya Nairobi.
Mombasa. Na yote
Industry ziko tofauti sana hizi industry mbili, but umehit kote kote, si ndio?
Kote East Africa.
So kwa ule mtu mwenye aelewi industry ya Mombasa iko kivipi na industry ya Nairobi iko kivipi, unaweza zicompare aje hizi industry mbili?
Nazijua zote. Industry ya Mombasa ni ya majungu. Yaani majungu yale mi naimba vizuri kuliko fulani. Industry ya Nairobi ni ya biashara babu. Toa ngoma tuende tukapige kazi. Ngoma ndio hiyo, tafuta kampuni, chukua kampuni, proposal, hapa proposal zinaendelea. Unamuuliza msanii Mombasa, vipi tu unaweza kuona proposal? Proposal ndio nini? Hajui proposal ndio nini?
Anajua kuimba.
Si aimba vizuri. Yeye aimba vizuri kuliko Kidis. Kwa hiyo yeye ndio star na anakufa njaa. Hiyo ndio Mombasa. Talent iko Mombasa, Kenya, Nairobi hakuna talent. Talent iko Mombasa. Musically, someone is singing in front of you, you feel like wataka kusinzia, una forget past ama umekuwa job na stress. Ni wa Mombasa, sio Nairobi. Nairobi ni mziki wa trending na ndio mziki wa pesa. Umeelewa? Mtu anatoa ngoma within 3 months ashapiga show 15 basi.
Unatengeneza pesa yake.
Anatulia. Mombasa watu wana maalbum pale na show hawana. Hakuna show. Wanaimba vizuri. Na ikipatikana show fulani usimweke bwana fulani, msimwache mwacheni. Yaani hawa support talent, wana support watu. Anachukuliwa mtu akaekwe. Sasa mwisho wa siku mtu ana perform, watu wanamwangalia. Utakuja pigwa mawe. Kwa hivyo tofauti ya muziki uko Mombasa, lakini ule muziki wa sifa. Nairobi muziki si wa sifa, muziki wa biashara.
Biashara. Tufanye kazi.
Nimekaa miaka 13 Nairobi hapa. 13 good years. Nimekuja hapa 2010.